Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam, wako kwenye maandalizi makubwa zaidi ya kuweza kuziba mapungufu ambayo yamejitokeza kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ile ya ligi ya kandanda ya Tanzania almaarufu kama NBC Premier League katika msimu wa mwaka 2022 2023. Update hivi sasa kutokea mitaa ya Msimbazi inaeleza kwamba Simba, mabosi wa klabu hiyo, wametua pale mkoani Geita kwa ajili ya kuulizia huduma ya kiungo wa ukabaji wa klabu ya soka ya Geita Gold FC Kelvin Nashon, anayeonekana kufanya kazi nzuri zaidi kwenye kikosi cha Geita Gold FC kutokea pale mkoani Geita. Simba wanamuona Nashon kama mbadala sahihi wa Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté kutokana na umri wake kuwa mdogo na kiwango chake pia kuwa bora zaidi katika siku za hivi karibuni. Ni mchezaji ambaye amepita katika maeneo yote nyeti ya hatua za ukuaji wa soka. Kama unakumbuka, amecheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 kwenye fainali za AFCON chini ya miaka 17, it was 2017 pale nchini Gabon. Lakini pia amecheza katika mazingira ya wazi zaidi kunako kikosi cha Ngorongoro Heroes mpaka Kilimanjaro Warriors kwa maana ya timu chini ya miaka 20 hadi 23, na bado anaendelea kukichafua zaidi katika kikosi. So uongozi wa Simba unaona ni bora zaidi kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakapata huduma ya Kelvin Nashon ili kuangalia namna ya kuweza kuboresha eneo lao la kiungo ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hoja inabaki ni kwamba anaweza akawa na nguvu ya kiwango gani ya kuweza kuhimili pressure za mashabiki na pressure ya nembo kubwa kama klabu ya Simba. Binafsi watakuwa wamefanya bonge moja la usajili, sio tu hata for the future. Kelvin ni moja kati ya viungo wakabaji wenye nguvu kubwa sana na wenye uwezo mkubwa sana wa kutambua mchezo. Tactical perception yake na tactical awareness yake ni ya kiwango cha juu zaidi. Huyu ni bwana mdogo ambaye anakaba kwa moyo na ana ari pia mafanikio ukilinganisha na mtu kama Victor Akpan ambaye anaonekana kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Good news ni kwamba Simba wameonekana na nia kubwa zaidi ya kuweza kuhitaji huduma yake, na ndio maana kumekuwepo na mawasiliano baina ya uongozi wa Simba na Geita Gold FC ili kuweza kwenda kuimarisha eneo la kiungo la wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Hivyo basi Kelvin anaingia kwenye headline ya kuhitajika ndani ya Msimbazi ikiwa ni siku chache tu baada ya lawama ambazo zimekuwa zikiendelezwa kuelekezwa zaidi kwenye idara ya usajili ya Simba kutokana na makosa ambayo waliyafanya msimu uliopita. Kama unakumbuka, Simba akikosekana Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kwenye pacha hii eneo la kiungo, imeonekana kusumbuka sana katika michezo kadhaa, na hata eneo la kujilinda limekuwa ni gumu sana kwao kutokana na mazingira ambayo wao wamekuwa wakiyapitia katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ukitizama jitihada za viongozi ambazo zinafanyika na ambazo zinafanywa, unaona kabisa lengo wanahitaji kuimarisha kikosi chao katika siku za karibuni, siku za of course kwa maana hadi miaka ijayo, yani kwa maana ya kesho iliyokuwa bora zaidi ya kikosi. Kwa hiyo ukiangalia pia sio usajili mbaya sana, licha ya kuwa baadhi ya mashabiki wanatamani kuona zaidi mashine za maana zikifika na zikidondoka kwao kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa maana ya kufika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. By the way, kama ikitokea hivi inakuwa hivi, pengine Nashon huenda akawa na wakati mgumu zaidi wa kucheza katika mashindano ya ligi ya mabingwa kwa sababu tayari alikuwa registered, kwa maana alikuwa amesajiliwa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu ya Geita Gold FC. Sasa kwa sababu tayari alikuwa ameshasajiliwa na sheria tunafahamu zilivyo, inawezekana ikawa ni ngumu zaidi kwake. Yote kwa yote, viongozi wa Simba wahakikishe wanamsajili pia Saido Ntibazonkiza kwa wachezaji wanaocheza hapa hapa nchini kabla hawajaanza kuleta wengine wa hapa hapa. By the way, Ntibazonkiza inaaminika kuwa ataweza kumudu pressure club kubwa kama Simba, lakini pia ako na maarifa ya mpira zaidi na ameprove akiwa Young Africans na sasa pale Geita Gold FC. Hana utovu wa nidhamu ambao unaelezwa kama ilivyokuwa, lakini katika kusimamia maslahi yake, otherwise ni mchezaji atakayeleta impact kubwa zaidi katika kikosi cha Simba kwa sasa, ukiachilia usajili wa Cesar Lobi Manzoki ambaye anatajwa pia kutua kunako kikosi cha Simba. Wengine ambao inawezekana wakawa hawana uhakika nao sana kama Wanaweza wakaishi kwenye performance ya kiwango cha juu zaidi katika kipindi kifupi cha ligi kilichosalia kunako ligi ya kandanda ya Tanzania pamoja na ile michuano ya kimataifa zaidi na zaidi. So hiyo ni moja kati ya headlines kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa na ni namba 6 kivuli zaidi ambaye anatajwa. Unazungumziaje hii bill kama ikitokea imekubalika zaidi ya Kelvin Nashon kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Unadhani anaweza kawa tiba kwa kiwango gani zaidi katika idara ya kiungo mkabaji ndani ya Simba? Maoni yako please, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.